Afya njema na pia atupe uwezo wa kumshukuru yeye kwa kila hatua ambayo tunaipiga. Na wale ambao wapo katika ndoa, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adumishie mapenzi na mahaba na ihsani ndani ya ndoa zao. Lakini pia wale ambao wanatarajia kuoa, pia Mwenyezi Mungu ajalie wapate wake wema. Allah Subhanahu wa Ta'ala awezeshe kufanikisha hilo, kwa sababu Allah anatuambia ndani ya Qur'ani katika sura Rum, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Katika dalili zake ukitaka kujua kweli Allah yupo, anasema an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ni kule kukumbieni kutokana na ninyi wenyewe, kutokana na nafsi zenu, azwajan, wanawake, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwa vitu vyao ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa wanawake. Jambo hili la ndoa, sehemu kubwa watu wengi tunajisahau, hasa tunapofanya maandalizi ya ndoa mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia ile siku ya ndoa. Ndoa ni sunna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa min. Ndoa ni katika sunna zangu mimi, yeyote mwenye kwenda kinyume na sunna zangu huyo hayuko pamoja na mimi. Na katika masiku yaliyopita tuliwahi kuelezea kwamba ndoa kwa watu wengine kwa inakuwa ni lazima faradhi, wengine kwa ni sunna, wengine kwa ni mubaha, wengine kwa ni haram kabisa, na tukaeleza kwa sababu gani. Lakini pia leo hapa tunataka tulielezee ili wale ambao wanaalikwa kwenye ndoa. Ndoa nyingi tumeshuhudia baada ya furaha sasa ndoa inabadilika inakuwa vita, ndoa inabadilika inakuwa ya vurugu, ndoa inabadilika baina ya pande mbili kwa mwanaume na mwanamke. Baada ya kuisha ndoa, wakionana tena hawaonani kwa sura ile ya mahaba na mapenzi. Lakini sio kwa sababu ya mwanamke huyu au mwanaume, au sio kwa sababu ya familia ya mwanamke, familia ya mwanaume. Wale ambao wanakuja pale kuhudhuria ile ndoa, hasa aidha mtu akiwa bodaboda akawa amechukua mabodaboda wenzake, wanafanya fujo. Na haya tumeyashuhudia sehemu kadhaa. Mtu kapanda mahindi yake shambani, kaenda kuoa pale, wale bodaboda mahindi yote shamba mzima wanayakata, wanatikisa, labda kama kuna korosho, kama kuna embe, sijui kuna nini, wanaharibu. Kama kuna mtu kaeka pale matita yake anataka kuwezeka nyumba yake, shamba, banda lake, yanachomwa moto, vurugu juu ya vurugu. Ndoa ngapi zimecheleweshwa? Ndoa mtu kanaenda kuoa ndoa yake saa 4 kamili, ndoa inapita saa 8:30 kwa sababu ya vurugu, kutaka watu walipe zile yale mambo ambayo wameharibu. Kwa hiyo wakati wa kwenda kuoa, kwanza tuangalie ama tuwape nasaha. Ndiyo, ndoa ni furaha, sehemu ya kufurahika, lakini ndugu zako hawa ambao unafuatana nao kwenda nao kule wawe na mipaka na vitu vya watu. Kama kuharibu, basi wakuharibie wewe bwana harusi, wachane kanzu yako hiyo, wavunje simu yako hiyo, wafanye vitu vyako, sio kwenda kuharibu katika nyumba ya yule mwanamke ambao unaenda kuolea pale. Baraka inaondoka. Sehemu utakuta watu wanapiga miziki, baada ya miziki watu wanakunywa pombe, vurugu mtindo mmoja. Aliyakuwa ndoa ni ibada. Ndoa ni ibada. Ndoa ni alama ya watu wema. Anikahu shi'aru salihin. Ndoa ni alama ya watu wema. Wema wote waliotangulia Allah Subhanahu wa Ta'ala wengi waliwajalia walioa. Lakini pia baba yetu Adam alayhi salam, hii ndio ibada ya kwanza. Ibada ambayo leo ikipita duniani mtu kaoa ama kaolewa, Allah akiwajalia wale wakawacha Mungu wakafa wakaingia peponi, kule hawaozeshwi tena. Ndoa hii ambayo imepita hapa, na ndio maana hata makadhi mashekhe ambao wanasimamia ndoa wanatakiwa wawe na umakini mkubwa sana na kuwa na ilmu na jambo lile wanalolifanya, kwa sababu ni jambo ambalo likianza halina mwisho mpaka akhera. Ndoa ile inadumu ikiwa duniani hawakuachana. Kwa hiyo pointi yetu nini? Leo kuna watu wanaenda kwenye ndoa, wanamaliza kuozesha ndoa, wakishaingia ndani anatoka mtu mmoja pale mlangoni anataka pesa, ndugu, mjomba, nani nani, alafu pesa anayoitaka pale sio sadaka, anapanga yeye kiwango. Mtu huyo mahali ametoa sijui nini, ametoa sijui nini, kila kitu kashatoa, ashamaliza kila kitu. Akishafika pale anazuiwa sasa, yaani bwana harusi atoe tena pesa ampe yule. Wengine wanataka 50,000, wengine laki, wengine shilingi 10,000, wengine ndio tukienda utakuta mtu anaridhika, yoyote atakayotoa yeye anakubali. Lakini ile sio sheria ya kwamba lazima, sio sheria ya Uislamu kwamba mtu akishatoka pale lazima yule kaka ampe ile pesa, lazima, sio sheria. Na ndio vurugu hii ambayo leo hapa tunaiona, chanzo kimesababishwa hapo. Mtu kasimama mlangoni anataka pesa nyingi, anataka shilingi 50,000, pesa ya nini haijulikani pesa ya nini.
Lakini pia baada ya kuanza vurugu hizo ambazo tunaziona hapo, ambazo zinaonekana hapo, hizi vurugu ikachochea sasa kwa upande wa mwanamke, baada ya kuona watu mbona kama sio watu wazuri, wamekatakata baadhi ya nyaya za madirisha, wameenda kukatakata mapapai, wamefanya uharibifu, pikipiki wanaendesha ovyo, nusu wagonge watu, watu wakapanda hasira sasa, wakaanza kugombana, akasema hawa sio hatujui. Yule bwana sasa akawa anadai pesa sasa, yale fujo zile tulizozifanya, fujo zile ambazo wamezifanya. Kwa hiyo haya ndugu zangu katika imani, kabla ya mtu kwenda kuoa tunanasihiana hapa, si lengo kumsema mtu, lengo ni kunasihiana. Tunapoenda kwenye ndoa, ndoa ndiyo ni furaha, alhamdulillah, ni jambo la kheri. Mwenyezi Mungu ameamrisha ndani ya Qur'ani watu waoe, lakini pia tunapoenda kuoa tujaribu kuwa na ustaarabu, tujaribu kuwa na akili timamu wakati wa kwenda kuozesha ndoa. Jambo la ndoa limepita, furaha tuwe nazo, lakini zisiwe furaha za kupita mipaka mpaka inapelekea watu wanapigana. Sehemu zingine watu wanapigana, watu wanapelekana mahospitali, watu inatokea mambo mabala mabala makubwa makubwa. Kwa sababu gani haya yanatokea? Kwanza msingi huku bwana harusi anapotoka na watu wake, kwanza atakiwa kama mwenyewe hajui kuongea azungumze vizuri, au ana uwezo wa kuambia wale watu, amtafute mtu ambaye anajua awanasi wale watu, kule tunakokwenda tusiende kufanya vurugu. Ndoa za vurugu ndugu zangu katika imani zinaharibu, ndoa za vurugu hazina baraka. Ndoa utakuta mtu anapata vizazi vya ovyo, au ndoa magomvi tu kila siku yajulikana yanatokea wapi, matatizo juu ya matatizo. Kwa hiyo tuwe wastaarabu tunapoenda kuwezesha ndoa katika maeneo mbalimbali. Alkamalu lillahi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.